Ya, kwa ujumla ilikuwa ni mechi nzuri. Unajua ni ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa hiyo tunategemea kuona personality ya mpira wa ushindani, lakini na mchezaji mmoja mmoja akiwa committed kwa kiwango cha juu, kwa sababu mwisho wa siku ni mashindano ambayo yana faida kwa mchezaji mmoja mmoja kupata soko kuondoka hapa alipo kwenda kwenye eneo jingine, lakini pia timu zenyewe zinapata fedha endapo zina qualify kwenda hatua za juu. Lakini ilikuwa ni mechi nzuri, unaweza kuona Nigeria licha kwamba sio timu ya muda mrefu kwenye masikio ya watu na historia ya kuzaliwa kwake ni changa, ile timu 1975 haina umri sawa na Simba. Simba ni wazee kwa hiyo timu, lakini bado unaweza kuona kiwango cha Nigeria kama nchi kimeonekana kupitia kwenye timu ya Plateau. Walikuwa na footwork nzuri, tunaita footwork transmission, lakini wanacheza collective, wanacheza pamoja, wana nidhamu, wana fiziki nzuri na wanaonekana kucheza kwa kujituma na kwa kujitambua. Kubwa ambalo lilikuwa linaonekana kuwasaidia ni wepesi sana. Wakipoteza mpira wanajua wafanye nini haraka iwezekanavyo ili waweze kurudi mchezoni. Kubwa ni kupokonya mpira na kuanza kucheza. Kwa bahati mbaya sana ni kwamba walicheza more defendingly, yani kwa kujilinda zaidi. Walikuwa wanashambulia kwa hakika. Kwa hiyo idadi ya washambuliaji ilikuwa ni ndogo dhidi ya walinzi wengi wa Simba, tunaita numerical superiority. Sasa ikishakuwa vile, manake ni kwamba idadi ya walinzi watakuwa na faida, badala ya kuondoa ile mipira under pressure, wanaondoa ile mipira wakiwa wamelala. Tunaweza kuona Nyoni muda wote amecheza kwa utulivu, Pascal Sijoa muda wote amecheza kwa utulivu, na bahati mbaya wale mfumo wao wa kucheza sio wa mipira mirefu, wanacheza ground football muda mwingi kwa sababu ya kujiamini kwenye uwezo wa kumiliki mpira. Lakini kwa ujumla ilikuwa ni pambano moja zuri ambalo hata hiyo draw mimi sikushangaa. Bahati nzuri Simba alishinda kule ugenini, otherwise nafikiri mambo ingekuwa ni magumu sana.
Mwalimu, nazungumzia ile sababu ya John Bocco.
Haikuwa mbaya, only that kama mwalimu amemtoa kwa sababu alikuwa amechoka, nadhani alishachelewa. Lakini kama alitaka kumaintain pace ya mchezo na wakati ule ametolewa wakati Simba ilikuwa inashambulia muda mwingi wakiwa kwenye eneo lao la mwisho la kushambulia, nadhani kumuingiza Meddie Kagere kwa muda ule it wasn't fair. Labda kama ingekuwa Boka ameumia dakika zile unaweza kusema unafanya sababu, lakini mpira umekwisha na mmeshambulia, kitu ambacho kimemfanya ameingia Kagere, nafikiri hakugusa na mpira, ilikuwa imebaki dakika 2. Kwa hiyo nadhani kuna kitu alikuwa anakilenga, lakini technically kwa mtazamo wangu mimi nadhani ilikuwa sio mahali sahihi sana kwa mtu kama Meddie Kagere ambaye tunajua ni goal getter mzuri, na unaona mechi ni ngumu kama ile, alitakiwa at least aingie mapema kuifanya ile timu isiweze kuwa na maarifa mengine zaidi ya kupanda kwenda kushambulia, ili waendelee kubaki kule kwa kujua Kagere anakimbia, lakini ni mchezaji anayetumia nguvu. Lakini all in all, inawezekana mwalimu Seven alikuwa na lengo lake jingine, lakini mimi nasema kiufundi kwa dakika ile imebaki moja, unafanyia sub mchezaji ambaye ni striker mzuri kama yule, fighter mzuri, nafikiri kwangu mimi sidhani kama ilikuwa ni sahihi sana.